Nilipoanza ziara asubuhi, nimekwenda kuona hospitali ya kanda pale Mtwara. Nimeona mambo yanayofanyika. Ni hospitali aina yake yenye vifaa vya kisasa kabisa. Ni hospitali ambayo itahudumia mikoa mitatu, Ruvuma, Lindi na hapa Mtwara. Ile ni hospitali ya magonjwa maalum, magonjwa makubwa. Watu wakishindikana huko kwenye hospitali za mikoa, basi watakuwa wanakwenda pale, na serikali imeshatengeza mambo mazuri kabisa kutoa huduma kwa wananchi. Lilonifurahisha kabisa ni huduma mbili ambazo huko zamani tulikuwa tunapata kwenye hospitali za kitaifa peke yake. Huduma ya kufanya dialysis, kusafisha figo, sasa itafanyika hapa kwa kanda nzima, itafanyika hapa Mtwara. Vifaa vimeshafika, nimeviona mwenyewe, bado kufungwa. Kwa hiyo wale wote watakaokuwa na matatizo ya figo, tiba itatoka hapa. Na hii ni pamoja na magonjwa mengine, kutafanya upasuaji wa mifupa, moyo na mambo mengine yote. Lakini yale ambayo yalikuwa yanafanyika kitaifa ni moyo, figo pamoja na huduma nyingine ambazo zitatolewa pale za kitaifa. Huduma ya mionzi kwa wanaougua kansa, tayari tumejenga banka na ile mashine za mionzi zitawekwa pale na huduma zile zitatoka kwenye hospitali ya kanda. Kwa hiyo hakuna sababu kwa mwana Mtwara, mwana Ruvuma, mwana Lindi kuja Dar es Salaam kufuata matibabu. Mashine zote za kisasa ziko pale. Lakini pamoja na hayo, ndani ya jengo lile tunaendelea sasa kujenga jengo kubwa la huduma za mama na mtoto, maalum kwa huduma za mama na mtoto. Na nilipokuwa nikizunguka pale niliambiwa lile ni eneo kubwa sana. Nikanong'ona na Mheshimiwa Waziri nikamwambia lazima mlete kiwanda hapa kitakachozalisha yale maji wanayotiwa wagonjwa, badala ya kutegemea kusafiri kutoka kwengine yanakozalishwa kuja hapa. Sasa kiwanda kile kizalishe maji pale ili huduma ile iweze kupatikana kwa haraka haraka. Kwa kweli wanamtwara kwenye huduma ya afya hongereni sana, kwa sababu pamoja na hospitali hii nimeambiwa kuna hospitali ya mkoa inatanuliwa, hospitali za wilaya zinaongezwa huduma, zahanati zinajengwa. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya mambo yanakwenda vizuri.